Wakaribisha katika jina la Yesu. Tunasoma Joshua sura 24 mstari wa 15 mpaka 18, alafu tutamalizia mstari wa 23. Inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimuache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa. Naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika nchi ile yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita katikati yao. Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yetu, naam, Waamori waliokaa katika nchi hii. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiyo Mungu wetu. Mstari ule 23 inasema ya kwamba akasema, basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Na tuseme amen. Yoshua alipokuwa amezeeka na siku zake zimeenda, akajua kwamba yuko karibu kufa, akaamua kuweka kila kitu sawa kabla hajaondoka, na kawaita Israeli yote wakusanyike, kwa sababu kuna mambo ambaye aliyataka kuyaweka sawa. Mzee wa boma akiwa karibu kwenda, huwa anaweka mambo yote sawa. Wajua, mtu akiwa karibu kufa huwa anajua. Wakati mwingine mwili haujui, roho inajua. Unapoanza kusikia mtu anasema, wanangu nikifa mfanye hivi na vile na vile, siku moja nisipokuweko fanya hii na ile. Huyo mtu huenda ameshakata air ticket tayari, ni siku tu ya safari haijafika. Haleluya! Kwa sababu huwezi kuzungumzia kifo kama wewe au kama roho yako haishuhudii kufa. Amen. Na Yoshua akishajua kwamba siku zake zimeenda, akawaita wana Israeli pamoja ili aweke mambo yote sawa. Kwa sababu akiwa mzee na akiwa nabii aliona kuna mambo ambayo hayako sawa. Haleluya. Kwa sababu kwa nje mambo inaweza kuonekana iko sawa, lakini moyoni mambo isiwe ni sawa. Amen. Wokovu wetu si corporate, ni personal. Yaani mambo ya wokovu si ya kikundi, ni mambo ya mtu binafsi. Ndiposa Joshua anawaambia wana Israeli, na alikuwa analenga kila mmoja kivyake, kwamba chagueni leo. Yani you have to choose as an individual. Hallelujah. Haifai kusema wacha tuokoke kama jamii, wacha tuokoke kama kanisa, wacha tuokoke kama kabila. Wokovu ni wa mtu mmoja. Hata mbinguni kwenyewe hakuna kitabu cha vikundi. Haleluya. Nasema hakuna kitabu cha vikundi. Kitabu ni cha uzima na kila mmoja ameandikwa kivyake.
Na vitabu vingine ni vitabu vya wenye dhambi, na kila mmoja ameandikwa kivyake. Hakuna kitabu cha vikundi kwamba hiki ni cha Abagusii Welfare, hii ni ya Mulembe Nation, na hii ni ya watu wa Mlima. Haleluya. Na hii kingine ni kitabu kingine ni wajukuu wa Mekatilili wa Menza. Mjipigie makofi. Kitabu ni kimoja, alafu vingine vya watu ambao hawajamjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaweza tu kupatia mtu nafasi ya kufanya maamuzi kama yeye, na siwezi kushuhudia mtu mwingine au kushuhudia mke wangu ameokoka. Yeye ndiye anajua. Bwana asifiwe sana. Mimi najua yangu na wewe unajua yako. Haleluya. Haujui ya mwanao, haujui ya mumewe, kwa sababu huo tembei naye, wajua wokovu wako, na wewe unashuhudia kama wewe. Haleluya. Ndiposa Joshua akaambia kanisa lake kwamba chagueni leo mtakayemtumikia. Kuna mambo mawili, kuna kumjua Yesu na kuna kumpokea Yesu. Haleluya. Unaweza kuwa unamjua Yesu na hujampokea Yesu. Haleluya. Lakini yeyote ambaye amempokea Yesu anamjua Yesu. Amen. Haleluya. Kwa hivyo hilo kusanyiko lote mbele ya Joshua walikuwa wameona mambo makuu ambayo Mungu alikuwa ameyafanya. Walikuwa wameshuhudia yale ambayo alikuwa amefanya kuanzia Misri, jangwani mpaka mahali ambako wako. Kwa hivyo walikuwa wanaweza kuhubiri hata wanaposema kwamba tunayajua, tuliyaona. Walikuwa wahubiri wa mambo ambayo Mungu ameyatenda. Kwa ufupi, walikuwa wanamjua Mungu. Haleluya. Walikuwa wahubiri wa mambo makuu ya Mungu. Wanashuhudia kwamba Mungu alitupitisha jangwani, akatupigania na maadui zetu, akawaondoa waliokuwa katika ardhi hii, tukapewa sisi. Waliona mambo makuu ambayo Mungu alikuwa ameyafanya, ndiposa walikuwa wahubiri wa mambo makuu ya Mungu. Haleluya. Lakini shida ni ya kwamba walikuwa hawana uhusiano wa kibinafsi na Mungu. Ingawa wanamjua Mungu, lakini walikuwa hawana uhusiano wa kibinafsi na Mungu. Haleluya. Joshua alikuwa anatafuta huyu Mungu ambaye hao watu wanashuhudia, huyu Mungu ambaye ameona makuu yake, huyu Mungu ambaye wanamuita Mungu wa Israeli au Mungu wa Yoshua au Mungu wa Musa, abadilike awe Mungu wao. Haleluya. Ningetamani sana huyu Mungu tunayeimba, Mungu wa Yoshua, Mungu wa Musa, Mungu wa Eliya, uanze kumuimba Mungu wangu. Nasema uanze kumuimba Mungu wangu. Amen. Na mradi atabaki Mungu wa Eliya, mradi atabaki Mungu wa Israeli, hata kufa. Haleluya. Lakini ukimgeuza awe Mungu wako, atakufa. Ukimgeuza awe Mungu wako, hautataka kumtenda dhambi. Lakini Mungu wa Israeli utamtenda dhambi. Mungu wa Eliya utamtenda dhambi. Mungu wa Yoshua hautajali unafanya nini, lakini Mungu wako utaogopa kumtendea au kutenda lile jambo litakalomkasirisha.
Wacha Mungu ageuke awe Mungu wako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanamjua lakini walikuwa hawajampokea. Kumjua Yesu kunatokana na kuwa na habari, information kumhusu. Kumjua Yesu kunatokana na kujifunza au kufunzwa kuhusu Yesu, kufanya research kuhusu Yesu. Unapofanya mambo hayo unamjua Mungu Yesu. Haleluya. Tunaenda Bible College, tunaenda Theological College kumjua Yesu au kumjua Mungu. Na wote ambao wameenda pale wanajua Yesu na wanajua Mungu kwa sababu wamefundishwa, na hata anaposimama kufundisha, haleluya, utasema hakika a man of God or a woman of God, kwa sababu neno analijua, amefundishwa. Lakini si wote wamempokea Yesu. Haleluya. Nasema wengi tunahubiri neno la Mungu, wengi tunamjua Yesu, lakini hatujampokea Yesu. Nikisema wengi namaanisha hata wachungaji wamo, hata maaskofu wamo, wanaohubiri Yesu, wanaotangaza Yesu, lakini hawajampokea Yesu. It sounds funny, lakini huo ndio ukweli. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kumpokea Yesu ni uamuzi wa kibinafsi. Amen. Na mtu anapompokea Yesu, Yesu anapoingia ndani yako, lazima mambo yabadilike. Amen. Nasema Yesu anapoingia ndani yako, umempokea Yesu, lazima mambo yabadilike. He is a foreign body. Haleluya. Tuseme umedungwa na mwiba. Je, maisha yako yatabaki the same? Na mwiba uko ndani ya nyama? Maisha yako yatakuwa maisha ya uchungu kwa sababu ya ule mwiba ambao uko ndani yako. Kuna kitu kigeni ndani yako ambacho kimebadilisha maisha yako. Pepo anapokuingia, maisha yako haitabaki the same, kwa sababu kuna foreign body, kuna kitu kigeni kimekuingia. Maisha yako yataanza kuongozwa na pepo. Utaanza kufanya mambo ambayo watu wengine watashangaa ni nini inaendelea na huyu. Si yeye, ni kile ambacho kimeingia ndani yake kinamuongoza na kinatenda mambo, kinamtumia kama chombo kutenda mambo. Haleluya. Na Yesu akiingia ndani yako, ukimpokea Yesu, lazima mambo yabadilike. Maisha yako haitabaki the same. Bwana asifiwe sana. Your lifestyle must change. Haleluya. Nasema mambo yatabadilika. Lifestyle yako lazima, your lifestyle will change. Your actions and reactions will change. Hallelujah. The words of your mouth will change. Nasema even your dressing will change. The friends you keep will change. Everything will change. Because there is a foreign body in you. Hallelujah. Hali zako za maisha, mtindo wa maisha utabadilika. Mambo uliyokuwa unafanya utafanya mengine, kwa sababu kuna kitu, kuna mtu, there is a foreign body ambayo imekuingia na itaanza kubadilisha jinsi unavyofanya mambo. Haleluya. Kuna vitu fulani hautaendelea kuifanya ulivyokuwa unavifanya. Kisa na maana, kuna yule aliyeingia. Sasa si wewe, ni yeye ndani yako. Paulo anaambia Wakorintho kwamba si mimi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Haleluya. Na kama Kristo yuko ndani yako, si wewe ufanyaye mambo tena, bali ni Kristo atendaye, ikiwa utamruhusu. Nasema ikiwa utamruhusu.
Haleluya. Ulikuwa unalewa, hautalewa tena, kwa sababu aliye ndani yako si mlevi. Ulikuwa unazini, hautazini tena, kwa sababu aliye ndani yako si msinifu. Amen. Ulikuwa mtu wa makelele, makelele haitakuweko tena, kwa sababu aliye ndani yako ni mpole, ni mfalme wa amani. Haleluya. Lakini itakuwaje yale ambayo ulikuwa unatenda bado unayatenda? Kwamba tofauti ni ya kwamba siku zile ulikuwa unafanya wazi, siku hizi unafanya kwa siri, lakini ni yale yale. Inamaanisha kwamba hukumpokea Kristo, bali unamjua Kristo. Bwana asifiwe sana. Nasema kila kitu kitabadilika. Actions and reactions. Jinsi unavyofanya mambo na jinsi unavyotenda ukifanyiwa mambo yatabadilika. Zamani ilikuwa ukipigwa kofi unasema na huyu atanitambua kwamba mimi si mjinga. Haleluya. Kama ni mama unatafuta leso unafunga kiuno vizuri, au unaingia kwa nyumba unavaa longi alafu unatoka tayari kwa ajili ya kazi. Bwana asifiwe sana. Lakini sahi kwa sababu ameingia mwingine mfalme wa amani, ukichapa kofi huku unasema Bwana kubariki, au unamwambia umenibariki upande huu, nibariki tena huku. Haleluya. Kwa sababu aliye ndani yako si wa vita. Lakini ukipata kwamba mambo ni yale yale, hujampokea Yesu, unamjua Yesu. Haleluya. Nasema mambo yatabadilika. Amen. Maneno ya kinywa chako yatabadilika. Hautazungumza kama cherehani, utapima maneno ya kuzungumza. Bwana asifiwe sana. Nasema Kristo akiwa ndani yako, ukimruhusu, ukimpokea, utakuwa unaenda kuzungumza neno, unasikia unakanywa, hiyo usinene. Unazuiliwa, hiyo sifa usifanye. Aliye ndani yako si wa hiyo. Hata mavazi yatabadilika. Bwana asifiwe sana. Utaanza kuwa smart hata kama ulikuwa mtu wa hivyo hivyo. Kuna watu haleluya. Angalia watu ambao huwa wamekunywa pombe mpaka wamejisahau. Mavazi yao huwa namna gani? Nywele zao yani ziliona kinyozi miaka 4 iliyopita. Anakaa kama mwendawazimu na si mwendawazimu, ni pombe. Kilicho ndani yake ndio kinamfanya namna hiyo. Mavazi haifuliwi. Lakini mtu huyu Kristo anapoingia ndani yake anaanza kuwa msafi kama Kristo. Haleluya. Mavazi yataoshwa, atakaa smart, lakini hatavaa mavazi ya aibu. Amen. Atavaa mavazi ya heshima, lakini atakaa smart. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Aliye ndani yetu anatufanya tunakuwa wapya kila siku. Miaka inaenda lakini huoni kuzeeka. Mtu haonekani kuzeeka. Haleluya. Aliye ndani yako anakuisha. Tunapozungumzia mavazi, kuvaa vizuri, kuvaa mavazi ya heshima, hatuizungumzii. Mungu hakuizungumzia kwa ajili yake, aliizungumzia kwa ajili yetu. Amen. Wajua kwamba hata ukivaa namna gani, vizuri vipi, mbele ya Mungu uko uchi. Je, unajua hiyo? Yeye anakuona ukiwa uchi. Lakini anazungumzia mambo ya mavazi kwa ajili yetu sisi. Sisi wanadamu, anataka kutulinda sisi, to protect us. Amen. Kwa sababu sisi ndio tuna macho ya kuangalia, tuna macho ya kutamani. Mungu hatamani. Amen.
Mimi na wewe ndio utaangalia useme, hapa Mungu alishughulika. Huyu aliumbwa Jumatatu, Mungu kama amepumzika vya kutosha. Yaani alimuumba mpaka udongo ukabaki. Bwana asifiwe sana. Sisi ndio tunaangalia sisi, Mungu haangalii. Amen. Kwa hivyo tunapozungumzia hiyo, anazungumzia kutulinda sisi, si yeye. Sheria zilipokuja hazikutolewa kwa ajili ya Mungu, zilitolewa kwa ajili ya wanadamu. Amen. Kwa hivyo Kristo akiwa ndani yako, kila kitu kitabadilika. Lakini mtu anaposema anamjua Kristo, anaposema amempokea Kristo na maisha haijabadilika, mambo aliyokuwa anafanya zamani bado anaifanya, huyo mtu anamjua Kristo lakini hajampokea Kristo. Haleluya. Yesu akasema mtawatambua kwa matunda yao. Mathayo 7 mstari wa 16, kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hivyo mtu ambaye amempokea Kristo unamjua kwa matunda yake. Mtu ambaye anamjua tu Kristo unamjua kwa matunda yake. Amen. Waibrania 12 mstari wa kwanza anasema kwamba kwa sababu tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, tuweke kando kila mzigo utuzingao upesi na tupige mbio tukimtazama Kristo mwenye kuanzisha na kukamilisha imani yetu. Haleluya. Tumezungukwa na mashahidi pande zote. Watu wanatutazama. Ndiposa watu watakuita kulingana na vile wanavyokuona. Na lazima ujali watu wanasema nini. Haleluya. Tuko pamoja? Nasema watu watakuita vile wanavyokuona. Mtu akiitwa kwamba huyu ni mlevi kwa sababu ameona amelewa. Haleluya. Mtu akiitwa huyu ana hasira, watu huwa wameona hasira. Na tuangalie sana wenye dhambi wanazungumza nini juu yetu. Kila ambacho wanakizungumza hicho ndicho, au hivyo ndivyo tulivyo. Haleluya. Wajua sisi tuliookoka, sisi ambao tumempokea Yesu, huwa hatuoni sana mambo ambayo yanaendelea. Kila mtu kwetu ameokoka, kila mtu kwetu amempokea Yesu, lakini wenye dhambi wanajua kama huyu amempokea Yesu au huyu hajampokea Yesu, kwa sababu huwa anakutana naye kule. Haleluya. Ikawa nasikia ushuhuda fulani na mtumishi wa Mungu Askofu Obonyo, akawa anashuhudia kwamba walikuwa kwa kanisa na mwingine ambaye alikuwa anakunywa pombe lakini anakula vitunguu. Sasa kija kwa maombi, akipita harufu ile huielewelewi, ni kama pombe, ni kama vitunguu, iko tu hapo katikati, hawaelewi vizuri. Kwa hivyo hawangegundua ni nini kinachoendelea. Lakini siku moja wakiwa kwa crusade, wakaona umati wa watu unakuja na unaimba nini? Tunamleta, tunamleta. Wakashangaa ni nani analetwa? Kumbe ni mmoja wao. Haleluya. Huyo ndugu ambaye alikuwa kwa maombi anachapa maombi sana, kumbe ni pombe. Kumbe huwa anaenda kwa baa na akinywa, kuna kitu ambacho huwa anafanya ambacho huwa kinawasumbua walio kwa baa. Akilewa anaanza kuimba nyimbo za kanisani kwa baa. Haleluya. Sasa raundi hii alikunywa akalewa vizuri, akaanza kuimba nyimbo za kanisani ba. Na jambo hilo likawasumbua wanaokunywa pombe. Wakasema huyu si wetu, tumpeleke mahali anatoshea. Haleluya. Na wakasikia kuna crusade inaendelea, kwa hivyo wakambeba, wampeleke mahali anafaa, wampeleke kwa watu wake, kwa sababu anawasumbua huku.
Kwa hiyo akasikia nini? Tunamuleta, tunamuleta. Amen. Walishangaa, ni mwenzao ambao huwa anaomba naye, lakini siku hiyo alimpokea Yesu. Bwana asifiwe sana. Nasi tusingojee tuletwe, kwa sababu wakati mwingine tunawasumbua walio kule. Wakikuangalia wewe si wao na unafanya mambo yao, watakuleta. Bwana asifiwe sana. Amen. Joshua alipowaambia kwamba chagueni mtakayemtumikia, wao wakasema na iwe mbali na sisi kumuacha Mungu wetu kutumikia miungu. Haleluya. Iwe mbali na sisi kumuacha Mungu kutumikia miungu. Na wakaanza kuzungumza, kusema yale ambayo Mungu ametenda. Na hivyo ndivyo unafiki wa wanadamu. Kila ambacho anazungumza sio kila ambacho anafanya. Wao wanasema iwe mbali na kumwacha Mungu kutumikia miungu, na kumbe tayari wameacha Mungu wanatumikia miungu. Bwana asifiwe sana. Wakasema iwe mbali, na kumbe Joshua anajua. Na anajua kivipi? Yeye ni nabii wa Mungu. Kuna mambo ambayo huwa inaendelea kwa siri kati ya watu wa Mungu. Kuna mambo huwa inafanyika kwa siri makanisani na kule nje. Watu wa Mungu wakati mwingine tunajua na hatujui kwa sababu tumeambiwa na watu. Wakati mwingine unajua kwa sababu Mungu amekufunulia, na kwa sababu yale ambayo Mungu amekufunulia haina ushahidi, wakati mwingine unaamua kufanya nini? Kunyamaza. Mtu anaweza kupeleka kotini akwambie, hey, toa ushahidi. Utasema Mungu aliniambia. Kotini hakuna vitu vya Mungu. Haleluya. Kuna uliona. Kwa hivyo inabidi vingine tutafanya nini? Tunanyamaza, lakini tunajua yanayotendeka. Na Yoshua alijua ile ambayo inatendeka. Lakini wao wanasema iwe mbali na sisi. Hypocrisy. Na hiyo ndio tabia au characteristics za watu wanaomjua Mungu. Wanasema vingine na wanafanya vingine. Ndiposa mstari ule wa 23 Yoshua anasema kitu. Tusome tu mstari wa 23. Inasema, akasema, basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu, mkaelekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Alijuaje kuna miungu migeni kati yao? Na wao wamesema iwe mbali na sisi, hatuwezi kuacha Mungu tukatumikia miungu. Lakini Joshua anajua kuna miungu migeni katikati yao. Haleluya. Akasema iondoeni, alafu elekezeni mioyo yenu kumtumikia Mungu. Huu ni wakati wa kila mtu. Nasema ni wakati wa kila mtu kuangalia roho yake. Amen. Wacha Mungu huyu awe Mungu wako. Fanya maamuzi kama mtu binafsi. Kama ulizaliwa katika nyumba ya watu ambao wameokoka, si automatic kwa sababu ati umeokoka, hapana. Ni wewe ufanye maamuzi yako kibinafsi. Haleluya. Hawa watu ambao Joshua anazungumza nao ni taifa la Mungu, ni watu wa Mungu, ni watu ambao tunaweza kusema kwamba wameokoka, lakini kumbe wanamjua tu Mungu, hawajaokoka. Wacha leo hii, hata kama ulikuwa unamjua Mungu, fanya maamuzi kibinafsi ya kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu siku imekaribia sana, na wakati wote mwanadamu anaweza kurudi. Haleluya.
Na hautaenda mbinguni kwa sababu ulikuwa unaenda kanisani. Hautaenda mbinguni kwa sababu ulikuwa unaenda kanisani. Utaenda mbinguni kwa sababu ulikuwa umempokea Yesu. Fanya maamuzi, angalia maisha yako na utende jambo ambalo linaweza kufanya kwamba Kristo anapokuja leo usiaibike. Amen. Bwana akubariki sana. Haleluya. Wiki hii nzima.